Nataka niwaombe watumishi, tufanyeni kazi. Hata kama utahama, hama una rekodi nzuri. Yaani wewe Mungu hajakupangia kuwa mkuu wa idara. Inawezekana baraka zako ziko Mafia. Na hapa ni wilaya nzuri. Unakata ngapi Shabani? 8. Unaweza ukapanga kila wiki unaenda kata hizi 2. Mimi na kata 17, kutoka kata moja kwenda nyingine kilomita 122. Tarafa ya karibu labda pale Kisarawe naenda kilomita 80, 90, na kila wiki nafanya ziara 4 kwa wiki. Sasa hivi nimemaliza kata, nimemaliza tarafa, namalizia vijiji 65. Nikimaliza naenda kwenye vitongoji. Nina enjoy na hii ni raha sana. Fanyeni kazi, jitume, tengeneza keria yako. Wewe unamchukulia poa hapa dasi, hawa wakuu wa vyombo hao mnawachukulia poa hao. He, hamjui kazi ya hawa. Anachokushauri hao watu, fanyeni nao kazi ushauri. Inawezekana hata ukahama hapa, ukifika huko taarifa naituma hapa DSO au TAKUKURU, anasema huyu amekuja kwa mwonekano ni mzuri, lakini mwenendo wake sio mzuri kwa maslahi ya taifa. Wewe utabaki unazunguka kila wilaya, yaani unakuwa kama vile kama boti kwenye bahari. Huko pale pale unalalamika, mimi sipandishwi daraja, wenzangu wanaenda, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Fanya kazi. Hebu angalia hili jengo, nimeambia bilioni ngapi? Bilioni 5. Hivi kweli naambie hii hatujalizindua. Mnaona? Halijazinduliwa. Tuna injinia, tuna mshauri wa jengo kwa namna hii. Akisikia pesa imefika pap, mkuu wa idara na mama mshauri imeingia. Utaona anazunguka kwa mkurugenzi, anapita kwa anawasalimia wakuu wa idara nini, ili mradi itoke pesa. Angalia kule pembeni, ingekuwa nyumba yako ungefanya hivyo? Hatumtendei haki Mheshimiwa Rais. Imagine kama ni pesa yako na mna wilaya nzuri, vivutio vizuri, lakini watu wengine mnatoa taarifa kwenye doria za kukusanya mapato. Hawa wote kwa sababu kuna kiapo cha utumishi. Wewe ndo balozi na mlinzi mkubwa wa rasilimali za halmashauri na wilaya. Sasa sisi tunaenda doria, wewe umeshampigia simu bwana, wanakuja. Hivyo fikiria, umeajiriwa na mwizi au na serikali? Yaani ni sawa na wewe mwanao umemsomesha vizuri, mtu anamnunulia iPhone, anamuona yeye ndo wa maana kuliko baba yake, anamweka na status, babake hajawahi kumweka status. Au wewe imagine umemnunulia mkeo gari, yaani mtu anayemwekea mafuta ndo anamuona wa maana, wewe unajisikiaje? Sasa ndivyo hivyo hivyo serikali inavyoumia, inakulipa mshahara, wewe unaenda kushirikiana na mwizi.